Ifyomia ameyasema hayo wakati akizungumza na Mlimani TV ambapo amesema vyanzo vya ndoa za utotoni ni pamoja na umaskini, na ameiomba jamii kuachana na mila kandamizi kwa mtoto ili kumsaidia mtoto wa kike kutimiza malengo yake.
Sisi kama wadau ambao tumekuwa tunafanya kazi kwa muda mrefu katika kutokomeza ndoa za utotoni, tunakiri kwamba ndoa za utotoni kwa hapa Tanzania bado ni changamoto kubwa. Takwimu zinatuonyesha kwamba takriban asilimia 36 ya wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 49 waliolewa chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo tunaona kwamba hii takwimu bado ni kubwa sana kwa upande wa watoto wa kike. Lakini sio hivyo tu. Ukiangalia katika mikoa mbalimbali, ipo mikoa ambayo inaongoza kwa ndoa za utotoni. Kwa mfano ukienda katika mkoa wa Shinyanga, wanasema asilimia 59 ya wasichana waliolewa kabla ya kufikia umri wa miaka 18. Kuna mikoa mingine kama Tabora, Mara ambako bado takwimu ziko juu sana za ndoa za utotoni. Na ndoa hizi za utotoni zimekuwa zinasababishwa na vikwazo mbalimbali, mojawapo ikiwemo ni umaskini. Wazazi wamekuwa wanawawezesha watoto kwa ile matarajio ya kupata labda mahari ambayo mtoto atalipiwa, lakini kuepuka majukumu kwa mfano ya kumsomesha mtoto au kukidhi mahitaji yake. Kwa hiyo unakuta analazimika kumuoza mtoto mapema.
Pia Ifyomia ameweka bayana madhara yanayoweza kumpata mtoto wa kike endapo ataingia kwenye ndoa mapema.
Yapo madhara mengi ya ndoa za utotoni. Tunapozungumzia wasichana kuolewa chini ya umri wa miaka 18, ina maana kwamba hawa wasichana wanalazimishwa pia kuingia katika uzazi huku via vyao vya uzazi vikiwa havijakomaa. Kibiolojia, mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 18 bado hajakomaa vizuri kuweza kuhimili yale majukumu ya uzazi kiujumla. Kwa hiyo ina maana hii inachangia pia kuongezeka kwa vifo vya wajawazito au madhara mbalimbali ya muda mrefu ya kiafya kwa hao wasichana ambao wanaolewa katika umri mdogo. Lakini hapo pia madhara ya kisaikolojia. Tunajua majukumu ya familia ni swala ambalo ni gumu, ni swala ambalo ni zito kulibeba. Kwa hiyo unakuta mara nyingi hawa wasichana wananyanyasika kisaikolojia kwa sababu anakuwa kwanza ameolewa na mtu ambaye amemzidi sana umri, lakini pia anakuwa bado ana ndoto zake hajaweza kuzitimiza, lakini na madhara mengine mengi. Kama mnavyojua, ndoa pia zina mambo mengi.
Gertrude Diabene ni wakili lakini pia ni mjumbe katika mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni. Amesema sheria ya ndoa ambayo inamruhusu mtoto wa kike kuolewa akiwa chini ya umri wa miaka 18 haifai na ni ya kibaguzi. Hivyo ameiomba serikali kuliangalia swala hili.
Sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inaruhusu mtoto wa kike wa miaka 14 au miaka 15 kuolewa kwa idhini ya mzazi au kwa kibali cha mahakama, kwamba anaweza akaolewa kwa nani hizo mbili. Lakini namruhusu mtoto wa kiume kuanzia miaka 18 ndio anaweza kuoa. Kwa hiyo kwa sisi kama wadau tunaona kama ni sheria ya kibaguzi na ambayo haifai kuendelea kutumika kwa sababu inabagua mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Na pia umri wa miaka 14 miaka 15 ni umri mdogo sana kwa mtoto wa kike kuweza kuolewa. Na japo kulikuwa na amri ya mahakama ya rufani ya mwaka 2019 mwezi Novemba iliyoipa serikali mwaka mmoja kuweza kurekebisha sheria ya ndoa na kuitambua sheria iliyopo kama sheria ya kibaguzi hasa kwa mtoto wa kike. Lakini mpaka sasa mwaka huo umeisha na hatujaona bado juhudi za serikali katika kurekebisha sheria kama ambavyo mahakama imetoa. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kuzingatia amri ya mahakama na kuweza kurekebisha sheria ya ndoa ambayo ni ya kibaguzi na kuweza kuruhusu umri wa ndoa kwa miaka 18 kwa wanaume na watoto wa kiume na watoto wa kike, ili kuweza pia kuwapa nafasi watoto wa kike kuendelea kuishi ndoto zao na kuweza kusonga mbele kama ambavyo watoto wa kiume wengi wanafanya.
Ili kuhakikisha mtoto wa kike anapata haki yake ya msingi na kutimiza malengo yake, jamii inapaswa kuhakikisha mtoto wa kike anaingia kwenye ndoa akiwa amepevuka kiakili na kimwili. Kutoka Dar es Salaam, Hilda Swai, Mlimani TV, Elimu Kwanza.